Mmeiona Mtambwe? Watasemaje? Kukataliwa kubaya bwana, na kupendwa raha kweli kweli, au vipi? ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Naona akina baba kule hawaitaki safari. Safari safari. Asanteni sana, naona muda umetupita sana. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu naibu katibu mkuu, mwenyeji wetu, mwenyekiti wa mkoa wa kichama wa Wete, mwenyekiti wa jimbo la Mtambwe, ndugu mratibu wa chama Pemba, ndugu viongozi mbalimbali mliopo, wanachama wenzangu, Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Habari za daya. Kwanza tu niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Tumepitishwa mapito tuliyopita, lakini alhamdulillah tumesimama, tuko imara, tuko tayari kwa 29 Oktoba na baada ya 29 Oktoba inshallah. Lakini la pili, sina maneno mazuri ya kutosha ya kuwashukuru ndugu zangu, kuwashukuru kwa mahudhurio yenu, kwa sababu hii inatosha, wala haikuwa tena na sababu ya mimi kuzungumza. Inatosha kupeleka salamu kwamba tuko tayari. Mimi niwaulize ndugu zangu, niwaulize kwamba sote tumekusanyika hapa, umati huu tuliokusanyika hapa, waliokaa kule hawawaoni wengine, ukisimama hapa ndio unawaona. Lililotuleta kitu gani? Kudai haki yetu, haki ya nchi yetu. Sasa kuna jeuri gani anayetuambia kwamba hatupati haki ya nchi yetu? Anayeweza akatuambia kwamba hatupati haki yetu, halafu na sisi wenyewe tukakubali? Mnamuona kwamba kuna jeuri wa namna hiyo? Sasa wako watu ambao wamejipa utawala, wamejipa madaraka, wamewekwa, wamepandwa na kiburi, kwamba sote sisi eti hatuna maana, sote sisi kwake yeye si lolote si chochote. Kwake yeye anachosema ni yeye na kikundi chake na jamhuri yake ya walaji, wabakie iwe itakavyokuwa. Mtakubali? Mtakubali hilo? Manake hawa watu wa ajabu sana, kwamba wewe mtawala, wewe unawaongoza watu hawa kama unawaongoza kweli, lakini unalowaambia kwamba wamekuja wanataka haki yao, na wewe ndio mchungaji wa haki yako, na bado unawafanyia vituko, unawafanyia vitimbi na unawapa vitisho kwa jeuri, kwa kiburi kabisa, kwamba hatutowapa haki yenu. Jamani, tuko tayari kwa hilo? Hatuko tayari eh? Sasa ndugu zangu, mimi kubwa naomba niwakumbushe. La kwanza niwakumbushe kwamba kwa sababu tukikumbuka hii safari yetu ndio itakuwa rahisi sana, kwa sababu ushindi unaanza na imani. Ushindi unaanza na nini? Na imani.
Na watu wa Mtambwe tuna dhima, tuna dhamana kubwa sana ya kuchunga imani hiyo, ya kuchunga harakati hizi, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwapa heshima, Mwenyezi Mungu aliwapa nuru ya kwamba nyinyi hapa mtoe mwana, muasisi, kiongozi, mwalimu, alama, nyota ya harakati hizi, nyota ya mageuzi haya. Mnataka nini tena? Kwa maana hiyo nyote ni warithi wa hili. Ukimwona leo mwana wa Mtambwe kwenye hili eti kageuka kaenda upande mwingine, jamani, siku hizi kucheki DNA rahisi. Mwenenu huyo kamtendeni, mkamtazame, mwende mkafanye nini? Mkamtazame. Waswahili wanasema ikipotea asili tazama dalili na amali, au vipi? Ikipotea asili tazama nini? Dalili na amali. We mtizame tu, mbona huyu hivi, mbona mambo yake hivi? Kwa sababu sote tunachokitafuta, walichotafuta wazee wetu wakiongozwa na mzee wetu almarhum Maalim Seif, walitafuta haki ya nchi hii, walitafuta haki za watu wa nchi hii. Nchi hii na haki zake haizipati, ndio iliyozututia leo tumedamirika kama nchi, tumekuwa ombaomba, tumekuwa masikini. Kama kuna watu ambao wanasaidiwa sana, wanatujua kama kuna masikini Zanzibar, basi ni nchi hii bila sababu. Lakini wazee hawa walichokuwa wakitafuta ni haki zenu kama wananchi. Mimi nimetembea, wamesema hapa, kasema naibu katibu mkuu kwamba katika harakati hizi za kampeni tumetembea Unguja na Pemba, tumekutana na wananchi mbalimbali. Kila tulipokwenda malalamiko ni dhulma, malalamiko ni dhiki, malalamiko ni watu katika nchi yao kunyang'anywa, malalamiko ni katika nchi yao watu kuchukuliwa ardhi zao, kuzuiwa uvuvi. Lakini makubwa zaidi ni haya ambayo makamu mwenyekiti hapa amekuwa akiyaeleza. Yeye hapa akawaambia uwanja wa Gombani zimetumika shilingi bilioni 4. Naomba niwahakikishie wanaoumwa na nchi hii, nikiwa pale wakati yeye anazungumza, wanayasikia maneno haya, wanaoyajua wamenitumia, wakanambia bwana, sio milioni 4 shilingi, sio bilioni 4 shilingi. Mpaka kufikia mwezi wa Machi mwaka huu zimeshatumika dola milioni 4,250,000, sawa sawa na shilingi bilioni 11.5. Makamu, umeyasikia mambo hayo? Hiyo ndio hesabu, na inatoka kwa wanaoumwa na nchi hii, wanaoyajua. Hawa jamani, nyinyi msipate shida, hawana pa kujificha. Hawa hawana pa kujificha. Wazanzibari wao wote wameamua kwamba haya sasa basi. Wameamua vipi? Haya sasa basi. Na hao wanaotuambia haya ni wao wenyewe wako meza moja. Tumefahamiana? Wanasema bwana, mpaka Machi mwaka huu dola milioni 4.25 sawa na bilioni 11.5 za wananchi nyinyi maskini, eti kunajengwa uwanja wa kwenda kuchezwa mpira wakati huoni huo mpira unaochezwa. Amani wametumia zaidi ya bilioni 100. Halafu serikali hiyo hiyo ndio inaonunua tiketi kuwapa watu waende kwenye mpira.
Imekuwa mali ya mwenda wazimu. Sasa kama ni wazimu ni wao wao. Sisi tarehe 29 Oktoba kazi yetu, akili ya mgonjwa ina nani? Akili ya mgonjwa ina nani? Sasa sisi kazi yetu tarehe 29 ni kwenda kuwapeleka hospitali. Sisi tukaendelea kufanya shughuli zenu. Kwa hiyo ninachosema ndugu zangu, kazi yetu kubwa, jambo letu kubwa, dhamira yetu kubwa, tukiifahamu na naamini tunaifahamu kwamba tunachotafuta kikubwa, huu si mwaka wa siasa. Siasa basi, sasa ni kutafuta nchi. Ndio maana tunasema kwamba huu ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Hatuwezi sote tukafanywa wajinga wa kiasi hichi. Mimi niwaulize ndugu zangu, hebu nionesheni, nyie mnafahamu, hasa wazee wazee wanaijua CCM. Nyie mnaiona kuna CCM imebakia wapi? Hebu niambieni ukweli. Haipo, imebaki kikundi kidogo. Hao CCM wenyewe, na jamani wanatuambia sisi, hao CCM wenyewe hichi kikundi wanakiita Jamhuri ya Walaji, ndio kilichobakia. Na ndio maana tunasema kazi yetu rahisi, Jamhuri ya Walaji, tarehe 29 Oktoba tunawapeleka hospitali. Sawa sawa, tuko pamoja. Wamtambwe, mliachiwa kazi hii, mliachiwa urithi huu, mtasimama nao. Tutakwenda kuifanya kazi hii, tunakwenda kuifanya kazi hii. Badala yake, muda wetu leo hautoshi, lakini niseme kwa ufupi kwamba la kwanza, katika nchi hii kumejaa dhulma ya kila aina, kumejaa dhulma ya kila aina, ubadhirifu wa kila aina. Huu upo kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wameichukua nchi hii wakaihodhi, wakatufanya sote ni watumwa katika nchi yetu. Na mtumwa sifa yake moja, hachagui bwana. Kwa hivyo na wao wanachosema hawataki uchaguzi. Hawataki uchaguzi kwa sababu gani? Kwa sababu waendelee kukaa, waendelee kula hii nchi ya wananchi. Kazi yetu ya kwanza ACT Wazalendo, kazi ya serikali mnaokwenda kunikabidhi, kazi ya Rais Omo mtakayokwenda kumkabidhi, ya kwanza ni kuirudisha nchi hii kwenu wananchi. Ndiyo kazi ya kwanza, kuirudisha nchi yenu mikononi mwenu. Na maana yake ni nini? Maana yake mimi mmenichagua au mtanichagua tarehe 29 Oktoba inshallah. Lakini baada ya hapo mimi na nitakaowateua sote ni watumishi wenu. Sote ni watumishi wenu. Sio kwamba sisi sasa ni mabwana na kazi yetu kwenda kutengeneza utaratibu. Tutakapokuwa hatukutimiza mnayoyataka wananchi, muwe na haki ya kutuondoa. Muwe na haki ya kutuondoa. Hilo ndio kazi yetu ya kwanza, kuirudisha nchi yenu mikononi mwenu. Lakini la pili, ndugu zangu, la pili ni kwenda kuwarudishia hadhi yenu, heshima yenu, kwa maana ya uchumi. Leo kwa mfano, Mtambwe kilimo kikubwa karafuu, au sio? Lakini tunavyozungumza leo, mwananchi, pesa unazozipata kwa karafuu, nilikutana na wakulima wa viungo pale, nikawaambia na mimi mkulima wa karafuu, tena nimeianza kazi hii siku nyingi, tokea na mzee wangu mpaka sasa nimebaki mimi mwenyewe nasimamia wenzangu.
Leo mkulima wa karafuu kama atavuna gunia 10 za karafuu, faida yake safi haizidi milioni 3. Haizidi milioni 3. Lakini kuna wajanja, naomba mniamini, wallahi kama nchi hii inavuna tani 8,000 wanatia dola milioni 4 mfukoni. Leo bei ya karafuu unaambiwa ni shilingi 13,000. Tunachosema sisi, tunachokwenda kukifanya kwanza ni kuhakikisha kwamba karafuu tumeiongeza, lakini sio tu kwamba tumeiongeza kwa uzalishaji, kwa sababu karafuu tumeishusha uzalishaji wake kwa sababu ya ufisadi mkubwa, lakini karafuu tutairudisha mikononi mwenu. Tukiirudisha mikononi mwenu, maana yake mtazalisha zaidi. Tunao uwezo wa kuifikisha karafuu angalau kilo moja shilingi 20,000. Hilo ndugu zangu wala lisiwape shida. Karafuu leo gramu tokea tulipoanza nchi hii kuuza karafuu tunauza kwenye magunia. Kwenye gunia ndugu yangu, we utaliwa tu, we utalaliwa. Lakini duniani leo mahitaji ya karafuu kila siku yanapanda. Ndio maana waliokuwa wajanja wao wanatia pesa, wanakula pesa, sisi wanatuacha tukagombania raba bendi. Wao wanakula pesa, sisi wakatuacha tukagombania raba bendi. Na kuna wengine wanaona wamepata hizo raba bendi. Sisi tunachosema ndugu zangu ni kwamba karafuu tutakwenda kuongeza uzalishaji, karafuu tutakwenda kuongeza bei ya karafuu, na karafuu tutaibinafsisha hatua kwa hatua, ifike pahala anayezalisha karafuu ndiye afanye biashara ya karafuu, asichuuzwe. Soko la karafuu na mkulima wa karafuu waende sambamba, apate tija ya karafuu. Lakini leo Mtambwe ni wakulima wakubwa viungo. Leo unaambiwa vanila haina bei. Si kweli, ni kwa sababu tuna serikali ambayo haishughuliki, haiwashughulikii. Sisi tunaamini kwamba duniani huko wamepiga marufuku vanila ya kutengeneza. Nchi nyingi zinalazimisha utumie vanila ya kweli. Haiwezekani vanila iwe haina soko, halijatafutwa nchi, serikali haijashughulika kumshughulikia mkulima vanila. Tunachosema sisi, serikali yenu, serikali nitakayokwenda kuiongoza, tutaifanya Mtambwe itakuwa ni kitovu cha uzalishaji wa kweli wa viungo kwa Zanzibar. Nchi hii Zanzibar inaitwa Spice Island. Unazitafuta hizo spices ziko wapi? Sisi tunakwenda kuifanya kweli inshallah kwamba Zanzibar ni Spice Islands, na kitovu cha kuwa Zanzibar Spice Islands inshallah itakuwa Mtambwe, kwa sababu mmeonesha njia, mmeonesha uwezo, mmeonesha weledi. Wengine watakuja kujifunza. Hichi kitakuwa ni kituo, kitakuwa ni chuo cha uzalishaji wa vanila, wa pilipili manga, wa hiliki na mazao mengine ya viungo. Hili tunaamini linatosha kumtoa mwananchi katika umaskini ambao tunao. Ndugu zangu, tunayo mengi ya kuyafanya. Muda wetu kwa mujibu wa sharia hautoshi, lakini mimi niwaambie tu kwa ufupi, tuna sera iliyotimia ya kumwezesha mwananchi kiuchumi na kila mwananchi akatoka katika umaskini huu. Jamani, mna wasiwasi? Mna wasiwasi? Mna wasiwasi na Omo? Mna wasiwasi? Sasa kama hamna wasiwasi, mimi nachoomba kimoja tu, mnikopeshe Nipe niwape, mnipe niwape, mnipe kura zenu niwape utumishi uliotukuka wa kuwarudishia heshima yenu, heshima ya nchi yenu, heshima yenu kuwa wafalme wa nchi yenu na kuwatoa katika umaskini huu wa kutengeneza. Jamani, mtanipa hizo kura zenu? Hebu niwaone watakaonipa kura basi. Kuna mtu ana wasiwasi? Sasa ili kazi itimie, nisubiri kidogo. Nahitaji na wasaidizi. Nahitaji na wasaidizi. Naomba kwa haraka haraka niwapandishe hapa wagombea wetu wa udiwani, wagombea wetu uwakilishi na ubunge, mwaone na mnipe ahadi yenu. Ahadi ni deni, au sivyo? Mnipe ahadi yenu. Na tuanze na wagombea udiwani wa wadi zote mbili. Wadi ya Mtambwe na wadi ya Piki.
Haya wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
Sheikh Sefu,
Haya wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
mmemuona Sheikh Sefu? Tutampa kura zetu. Sheikh Sefu bwana anataka
Haya wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
ACT Wazalendo, shusha tanga safari. Asanteni sana ndugu waandishi na mali na mali.
Haya wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
Kwa hivyo naomba mtuamini.
Haya wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
Naam, tumsikie mgombea udiwani wadi ya Mtambwe dada Suhaila.
Haya wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
Mmemuona? Mmemuona? Tutampa kura zetu. Anamsubiri.
Haya mwambie mwenzio, Oktoba tuwe kibao.
ACT Wazalendo,
Haya acha chafu za kijani, we chagua ACT.
Piki na Zanzibar. Mimi nimeletwa hapa kwa ajili ya kuombeni kura.
Haya wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
Wananchi wote wa jimbo la Mtambwe na shehia zote, lakini sasa naombeni sana munipe kura zenu wadi ya Mtambwe, hususan kina mama, wazee, vijana, mtanipa kura?
Haya mwambie mwenzio, Oktoba tuwe kibao. Haya acha chafu za kijani, we chagua ACT.
Tunaweza kuishinda CCM 2025?
Haya wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
Tarehe 29 tusifanye makosa, tunaenda na wao. Tuko tayari. Hamna CCM hapa kuchukua jimbo la Mtambwe, kazi si ni nyinyi.
Haya mwambie mwenzio, Oktoba tuwe kibao. Haya acha chafu za kijani, we chagua ACT. Haya wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
Raha kweli kweli Mtambwe, au vipi? Raha si raha? Raha kweli kweli eh? Waambieni kukataliwa kubaya, wajue kukataliwa.
Haya mwambie mwenzio, Oktoba tuwe kibao.
Waambieni hebu wajue kukataliwa.
Haya acha chafu za kijani, we chagua ACT.
Haya, tusikilize mgombea wetu wa uwakilishi
Haya wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
Dr. Mohamed Ali Suleiman.
Haya mwambie mwenzio, Oktoba tuwe kibao.
Mmekiona chuma cha pua?
Haya acha chafu za kijani, we chagua ACT.
Alitesti mitambo kwa kumalizia tamu iliyopita. Sasa anakwenda kufunga mitambo ya satellite ili awatumikie.
Haya wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
Tutampa kura zenu. ACT Wazalendo!
Haya mwambie mwenzio, Oktoba tuwe kibao.
ACT Wazalendo! Shusha tanga!
Haya acha chafu za kijani, we chagua ACT.
Safari! Safari!
Haya wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
Oktoba 29! Oktoba 29!
Haya mwambie mwenzio, Oktoba tuwe kibao.
Mtambwe raha si raha?
Haya acha chafu za kijani, we chagua ACT.
Raha kweli kweli eh? Atumalizie na Sheikh Rashid Habib, mgombea wa ubunge.
Haya wabunge tunao, Na madiwani.
Mmemuona?
Aya, mwambie mwezio Oktoba tuwe kibao.
Mmemuona? Tampa kura zetu.
Aya, acha chafu za kijani, wechagua ACT.
Asanteni sana basi.
ACT Wazalendo,
Aya, wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
shusha tanga, safari Zanzibar mpya.
Aya, mwambie mwezio Oktoba tuwe kibao.
Je, wana Mtambwe, mutanipa kura zenu?
Aya, acha chafu za kijani, wechagua ACT.
Mtambwe imara,
Aya, wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
wa kusini oye, wa kaskazini oye, wa barabarani oye!
Aya, mwambie mwezio Oktoba tuwe kibao.
Sote tunakwenda na omo.
Aya, acha chafu za kijani, wechagua ACT.
Asanteni sana.
Aya, wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
ACT Wazalendo. Jamani, naomba kabla hatujaondoka hapa tukumbushane, kila mtu aandike noti zake.
Aya, mwambie mwezio Oktoba tuwe kibao.
Tunakwenda tarehe 29.
Aya, acha chafu za kijani, wechagua ACT.
Huu ni uchaguzi wa kufanya nini? Wa kuinusuru Zanzibar.
Aya, wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
Kuinusuru vipi? Kwenda kupambana na ufisadi, kuukomesha, kuuhitimisha. Ni uchaguzi wa kwenda kukurudishia heshima yako mwananchi, kuirudisha nchi yako mikononi mwako.
Aya.
Ni kwenda kuweka serikali ya kukutumikia, ni kwenda kuweka serikali itakayolinda ardhi yako isinyang'anywe, badala yake ufaidike na ardhi yako. Jamani, tuko tayari? Na nawaambia moja, hawa wao wanajipanga kwa wizi. Hatuwezi kupambana na wizi. Kazi rahisi kumkamata mwizi, si ndio? Tuko tayari kwenda kupambana na wezi hawa. Atakayekuwa mwizi ni nani? Halali yetu. Sawa sawa. Wakitaka uchaguzi tuko tayari kwa uchaguzi. Wakitaka wizi tuko tayari kupambana na mwizi. Mara hii tutamshika, tutapambana naye. Tuko tayari? Tuko tayari. Asanteni sana na washukuru sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.